Kwa wewe ambaye umeweka kigoda chako vizuri, kama wewe umetandika kabisa na mkeka ujilaze, wewe ambaye umesema ha, mwenzangu njoo tuangalie pamoja. Yes, ndo tumeanza mada yetu. Je, vijana wana mwamko wa kujiajiri? Yaani mtazamo kuhusu kujiajiri. Jamani, tunafahamu kuna msemo, kuna Waswahili wanasema asiyefanya kazi
Ama anaogopa ogopa kujiajiri na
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 asile,
asile.
asile. Na baada ya rais wetu kuingia,
na kama akila ni ugomvi.
sikiliza, na rais wetu baada ya kuingia madarakani hii ya awamu ya tano, yeye amekuja na slogan yake ama niseme msemo wake ambao hapa ni kazi tu. Lakini sasa tunavyosema hivyo, Masai, unakuta ajira imekuwa ni wimbo wa siku nyingi sana. Yaani vijana wengi wanalalamika kukosa ajira, na hata wale ambao wanazo hizo ajira unakuta sio za uhakika. Umeona? Kwa hiyo bado swala la ajira limekuwa ni kizungumkuti, ni swala tata, hatujui ufumbuzi wake unakuwa vipi.
Kisungukuti
Sawa. Lakini sasa tuulizane sisi vijana, tushafahamu kwamba sasa ajira imekuwa ni wimbo ambao hamna mtu amewahi kuweza kuutatua kiharaka. Je, sisi wenyewe tunachangamkia fursa za kujiajiri?
Ndiyo, tunachangamkia kwa sababu unatakiwa uamke, uweke miundombinu ya kusema mimi nitaishije katika maisha sasa hivi tuliyokuwa nayo.
Tunachangamkia,
Maisha tuliyokuwa nayo sasa hivi, sitazame mwenzio, angalia system ya kwako inakuelekeza wapi, ndipo uende na wewe uamke, kwa niende pale naweza kupata kitu chochote ili niweze kuweka kinywani, niweze kuwasaidia hata hawa viumbe niliokuwa nao.
Nani?
Kama mimi ni mama watoto, siku zote hata kama ningeajiriwa pesa yangu mimi naona ni ndogo. Ninaona bora nikiamka asubuhi nikaenda nikatafuta, nitatafuta kikubwa zaidi kuliko kile nitakachopewa nikiajiriwa. Kile napata kwa kutwa, nikizunguka napata, najua nimepata ka 10,000 kangu, lakini kwenye kuajiriwa ningeweka percent ya shilingi 1,000. Na kwangu mimi kama ni mama watoto isingenitosha.
Ehe, dada akasema watu wanachangamkia fursa.
anasimuliza,
Nani mwanafunzi huyu? Ana bado yuko chuo? Wewe uko chuo eh? Uko chuo sasa hivi we unasoma.
natemegea nini?
Ehe, baada ya kusoma unategemea nini mwenzetu?
Nategemea kujiajiri mwenyewe, though watu wengi huwaga wanafikiria kwamba nimalize chuo nitafute kazi, hawafikiri kwamba naweza kufanya kitu fulani, yani hawana ile kujiamini kwamba naweza nikafanya kitu fulani. Yeah.
Kwa hiyo wewe kwa mfano katika kujiajiri kwako umeangalia sehemu gani hasa? Maanake
Kujiajiri, I mean, unaweza ukasema I want to do something, lakini lazima uwe na income kwamba yani lazima uwe na power ya kusave kwamba na save kitu fulani, nataka nikifanyie kitu fulani. So kwamba napanga nataka kujiajiri, hauna single cent kwenye mfuko wako, hiyo hapana. Ndio maana
Na unakuwa una wazo lakini, si ndio? Maanake unaweza ukawa una hela afu hujui unazifanyia nini.
Una mawazo naye,
ndio lazima
Naomba nimuulize swali hapo, kwa sababu mfumo wa elimu wa Tanzania haumfundishi mwanafunzi kujiajiri yeye kama yeye.
Ehe.
Sasa yeye mbinu za kujiajiri yeye kama yeye anazipata wapi?
unapata wapi ndimu nati ndimu mbinu?
Currently, mi naomba nimjibu. Kuna vitabu, kuna watu ambao wamefanikiwa, wapo katika jamii zetu, unaweza ukakaa nao na ukaongea nao. Wapo watu kibao ambao wamejiajiri, ambao unaweza ukakaa nao na wakakushauri kwamba kitu fulani fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. So lazima utegemee kwamba kila kitu uingie darasani mwalimu akuambie kwamba kitu fulani fanya hivi, kitu fulani fanya hivi. Vingine unajiongeza wewe mwenyewe.
Haya, wengi wanasema tutarudi. Wengi wanasema unaweza ukajiongeza mwenyewe. Jamani, watu leo wana mengi ya kuongea Masai.
We anachangamka kweli.
Sasa lakini tunafahamu kama kawaida huwa lazima twende tukaangalie mawili matatu kuhusiana na watu wengine ama wataalamu kuhusiana na swala zima tunaloliongelea humu ndani. Twende kwenye Zama Ndani tukaangalie nini kinaenda kuzungumziwa kuhusiana na vijana kujiajiri.
Ukiangalia vijana na elimu yetu ya Tanzania, kwanza mfumo wetu wa elimu ulivyokaa ni mfumo ambao unamwandaa kijana kufikiria zaidi kuajiriwa. Nasema hivyo kwa sababu ukiuangalia kuna 7, 4, 2, 3 kwa maana ya formal structure ya elimu ya Tanzania. Mwisho wa siku katika kila hatua ya miaka 7 ya shule ya msingi, miaka 4 ya elimu ya sekondari, miaka 2 ya elimu ya sekondari ya juu, miaka 3 ya chuo kikuu, anachotoka nacho pale kijana ni cheti. Anakuwa ana maarifa fulani, lakini anashindwa kuyatafasiri yale maarifa ili kuweka kwenye vitendo yeye mwenyewe aweze kujiajiri. Kwa mwisho wa siku anafika anaona kwamba pa kutokea zaidi ni kwenda yeye kuomba kazi kwa mtu fulani. Kila mtu Mungu amemuumba na kipawa. Lazima tukubali kwamba dunia sasa imebadilika sana, na kinachomfanya mtu a excel aendelee ni talanta yake aliyopewa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kwanza lazima mbali tu na elimu yetu ya kawaida, Unapokuwa unasoma lazima ujijue wewe ni mzuri katika maeneo yapi, alafu yaanzie kuwafanyia mazoezi yale maeneo ambayo uko mzuri. Unaona? Kama ni mzuri katika kuandika business plan, basi uweze kujua ni aina gani ya business plan ukiingiza kwenye mashirika ya fedha inatoa pesa. Ukiingiza kwenye mashirika ya jamii itatoa pesa. Na unaweza ukawa ni mshauri katika hiyo tu eneo la kuandika business plan kwa watu wengine wengi wanaokuzunguka, ambao wengi wanakwenda benki wakiambiwa lete mchanganuko wa biashara, hawezi. Kumbe wewe ukijikuta kwamba huko ndio kwako kuzuri, ukatumia elimu yako uliyofundishwa chuo kikuu, uliyofundishwa chuo chochote kile, ukaitafasiri hiyo ikakusaidia. Mimi ningetoa kama ushauri tu, ili uweze kujiajiri, kitu cha kwanza cha kuzingatia ni ujuzi. Kwamba katika ujuzi lazima kile unachotarajia kukifanya basi ukifanye katika hali ya juu. Waingereza wanasema at your best, do it at your best. Sawa, hicho ni kitu cha kwanza. Lakini kitu cha pili lazima uweze kujua sasa, okay, ninaingia kwenye kilimo kwa mfano, nitafahamikeje? Kwa maana ya marketing strategies, unajitangazeje?
Sawa, tumepata hayo maelezo. Tunaambiwa kabisa kwamba mfumo wa elimu yetu Tanzania haujamuandaa au haumuandai kijana kujiajiri, kwamba kila kijana ameandaliwa kuajiriwa, lakini pia tumeambiwa kila mtu lazima ajiangalie mwenyewe. Labda leo tuulizane tu vijana, kama tumeamua sasa kwenda kujiajiri, maeneo gani ambayo ya kiuchumi tunaweza tukaenda kupata ajira, yaani tukajiajiri, amini sio kupata tena ajira hii.
Kwa mimi naona ziko fursa nyingi, kuna mambo ikiwemo mapambo.
Mfano swala zima la mapambo.
Yes, mapambo ya ukumbi nini, ile ni kitu simple. Saluni pia tumeona hata wavulana sasa hivi wamekuwa wameingia sana kule saluni, ni ajira ambayo inapatikana kwa urahisi sana. Umeona? Kwa hiyo katika hivyo vitu ukichanganua akili yako vinawezekana na ni vitu simple kabisa. Kwa mwingine anaona "Ah, mimi siwezi mvulana nikafanya kazi kama ile", lakini ninawezekana, ni ajira ambayo unaweza ukaipata kwa haraka kuliko kuwa na vyeti kuzunguka navyo.
Asilimia nyingi wa vijana wanapenda sasa hivi kufanya biashara maeneo ya mjini, lakini hata vijijini pia kuna mapato mazuri. Kama kijana ukiamua kujishughulisha kwenye kilimo, sasa hivi asilimia nyingi ya wakulima unakuta mtu au mtu ana uwanja tu nani, ardhi ipo, anaweza akakodisha, umeona, akaweka mazao, akaanza kulima pale, akapata mazao yake, akapata fedha na akaweza nani mwenyewe. Umeona, na pia kuna mambo mengi tu ambayo unaweza ukajiajiri mwenyewe kama ujenzi, umeona, ukajifunza. Vijana ndio kwa namna hiyo wanaweza wakatoka, lakini asilimia nyingi wengi sana wanategemea maisha ya mjini. Wengi sana vijijini wako mjini, hawataki kujiajiri huko vijijini.
Haya, watu wa dada anasema Masai amekugusa, kakimbia kuswaga ng'ombe kaja huku.
Chunga ng'ombe. Sasa
Hata mimi naomba nimalizie kidogo, imenigusa kidogo kwa sababu kuna mfano mimi naona kuna nyumba tulikuwa tunakaa nje ya mkoa wa Morogoro. Kuna nyumba tulikuwa tunakaa, kuna mdada kwao ni Doma, wanalima sana kilimo cha nyanya Morogoro kule. Yaani ana wadogo zake ambao ni mtoto wa form 2 amejenga nyumba, dada yake ameolewa, hana hata kiwanja. Kwa hiyo ni mfano tosha, mtoto wa form 2 tayari ana nyumba yake, ina umeme, ina kila kitu, ni nyumba nzuri.
we fatazali we
Yeah. Sasa yani inakuwa ile dada yake anajisikia aibu kwamba mdogo wangu amefanya hichi, mimi niliwahi kukimbilia nikaolewa, sawa, ikatokea, lakini mtoto wa form 2 ana nyumba, wa kiume na wa kike pia.
Mdogo wake wa kike wa kiume?
Ana mimba,
Wanaume
Labda bibi atusaidie hapa.
ati mimba nyumba,
Kwa sasa maisha unavyoyaona sasa hivi, vijana wanaweza wakajiajiri kwenye mambo gani na wakafanikiwa?
Sasa hivi maisha ni magumu na vijana katika kujiajiri wengi wanaweza kujiajiri, lakini watajiajiri mikono mitupu. Waswahili wanasema mkono mtupu haulambwi.
Haulambwi.
Laiti kama wangekuwa napewa msingi, wakaweza kupewa kwamba hiki hili fungu mjiajiri, wanaweza kujiajiri.
sasa msingi huo wapewe na nani sasa?
Sasa ule msingi, zipo benki nyingi zinakopesha, zipo nini NGO nyingi zinakopesha.
Kumbuka nani, benki kukopesha mpaka vigezo, alafu na vijana wengi hatuna vigezo vya kusatisfy ile nani kupata
unafanya mazoezi unakuwa na
Mnakaa
vigezo.
misuli,
vikundi, kuna mikopo ya vikundi, mnakaa vikundi, mnakwenda ehe,
Nakumbuka ishu za vikundi zinaenda, yani haziendi katika ulinzi.
mnachukua watu mnaojiamini, mnaaminiana, mnajua kazi tunafanya pamoja.
Ila vitu vya wengi waga mtaaminiana, ila nani, lengo lenu sio moja kama wewe unavyodhani.
Wanakuambia wengi wape, utengano ni udhaifu.
Yes.
Huo ni msemo tu, ila hauna uhakika.
Hapana, ni udhaifu.
Bibi anakwambia wengi wape, utengano ni udhaifu.
unaona.
Utakapokuwa unataka we binafsi, basi huwezi kwenda mbele, lakini utakapotaka ushirika utaenda mbele.
Sure. Ila hata ushirikiano huu wa watu wengi Mimi nina lengo hili, nina lengo hili. Alafu tukijumuisha mawazo ya watu wengi, huyu ana la kwake, la kwake, la kwake, la kwake.
Mnapochukua mikopo ile, kila mtu ana malengo yake, lakini huwa nyinyi mnaelewana kwamba mimi nafanyia kazi hapa na mimi nitafanyia kazi hapa na huyu atafanyia kazi hapa.
Huoni kuwa
Sio nyote mkauze mandazi au mkauze mitumba nyote. Kila mtu anakuwa na biashara zake. Unaona?
Kwa mfano kama humu tu tuliokuwepo, nani amejiajiri? Dada amejiajiri, kule amejiajiri.
Begi letu unaliona hili? Hili ndio linabeba mitumba na kutembea na supply mitaani kwa kina mama.
Ehe. Eh.
Naona?
Ndio.
Tukiondoka nitachukua namba yako ili na mimi niwe napendeza nikivaa kwenye minibuzz.
Naona? Pendeze pendeze. Na hiyo
Ehe, kwa mfano kijana anapojiajiri, changamoto gani hasa anakutana nazo? Kwa mfano tuanze na nyie. Ngoja tuanze na yule mwenzako, ehe.
Ni nyingi sana.
Changamoto zipo kwa sababu unapofanya biashara unakutana na watu tofauti tofauti.
Mm. Mm.
Lakini katika biashara siku zote inahitaji uvumilivu, na katika biashara unatakiwa usikate tamaa. Unaweza ukakutana na mtu akadharau kile unachokifanya, unaweza ukakutana na mtu mwingine akasapoti ile unayofanya biashara, lakini vitu kama hivyo mtu unatakiwa visikukatishe tamaa, kwa sababu mwenyewe umepanga kwa nataka nifanye nini na wapi nataka nielekee.
Mm.
Kwa sababu mtu unapofanya biashara kama hii, leo una uwezo wa kufanya biashara ukawa unazunguka mtaani, lakini unapofanya biashara unakuwa na msingi mkubwa, una uwezo wa kusafirisha mizigo hadi mikoani, mjini, ukawa una mtandao mwingi wa biashara.
Mm. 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 Sawa, Masai tunamshusha bibi. Yaani natamani bibi
ngoja tunatoromosa.
Wote tunashuka.
tungeenda naye. Ah, na nyie mnashuka.
Haya.
Bakhresa.
We, tunatoromosa abiria, mada inaendelea.
Ah, da.
Baada ya kutoromosa abiria, mada yetu inaendelea kama kawaida. Ulikisema swali gani tena?
Yaani bado nataka kufahamu changamoto ambazo zinawakumba vijana ambao wanajiajiri ama wanataka kujiajiri.
Changamoto ni nyingi, ndo kama hizo, unakuta biashara ni nyingi kila mahali, kila mtu ni machinga na bidhaa ni nyingi pia, bei nazo ni changamoto na watu hawana hela, ndio hizo changamoto nyingi.
Mm. Dada yule aliyesema kwamba vijana wengi hawapendi kujiajiri ni nani? Wanachuo. Mm. Yule aliyosema wanachuo wengi hawapendi, wewe watu hawapendi kujiajiri, si ndio?
Mie?
Eh, labda kwa mfano wewe sasa hivi umepewa fursa, yani kwa mfano umetafuta ajira umekosa, si ndio?
Ukaambiwa sasa jiajiri.
Lakini kuna mtu akaja akakwambia aisee, kama utafuta ajira, mimi kuna haya matenga ya nyanya nauza. Yaani hii ni fursa. Unaweza wewe unaweza ukabeba sasa hivi?
Ah, unazungumzia kubeba au kuifanya ile biashara?
Mm. Kufanya biashara, yani kwa maana unaibeba hiyo biashara, yani hiyo biashara hiyo.
Baba ufanye biashara. Tembee naye usa.
Naweza kwa sababu kwa sasa nikiangalia mimi ni kijana ambaye natarajia baada ya miaka kadhaa nitengeneze maisha yangu, kuna watu nyuma wananitizama, si ndio?
Mm. Mm.
Naweza nikafanya, kufanya kwenyewe watu wanajua ile kazi kwamba ni mtu ambaye yuko rafu, unajua vijana ndo wanashindwa kufanya. Kwa mimi naweza nikafanya kwa sababu nitatafuta soko, nijue wapi vitu vinahitajika kwa sana, si ndio? Yaani nitatafuta watu ambao watanisaidia kuuza vile vitu, umeona? Nikishapata naweza nikafanya kwa sababu najua ni biashara ambayo ina soko kubwa sana. Kwa mfano nyanya ikipotea hapa, ukiambiwa nyanya moja 500 na unanunua. Kwa hiyo mimi nikiwa na tenga zima nikaamua kufungua hata genge, mbali na kusambaza mikoani, labda nikafungua hata genge, nikiuza nyanya moja 500, niko wapi?
Mm. Mm.
Kweli una digrii yako unauza nyanya hiyo kweli ne?
Mm.
Inawezekana kwa sababu nimeshuhudia mtu ambaye ana degree zake na mfahamu, ana akili kupitiliza, familia inamtegemea kwamba atakuwa ofisini, maana ndo mategemeo.
Mm.
Leo hii ni bodaboda, mimi nashindwa kuuza nyanya kama yeye mwenye vyeti ni bodaboda.
We kweli doba doba kweli.
Kwa sababu sasa mimi nashindwaje kuuza zile nyanya?
Ndio nasema kweli mwana.
Naweza kwa sababu siuzi masalo, nauza nyanya ambazo ni nzima, si ndio? Nafanya kazi ambayo inafahamika na watu kwamba ni kitu ambacho kinahitajika sana katika jamii. Naweza nikafanya.
Vijana wengi ambao wamejiajiri unakuta maendeleo yao sio ya kama wale, yani sio ya haraka niseme, au sio yale ambayo tunayategemea. Kuna vitu gani ambavyo vinawakuta? Kwa nini vijana ambao wanajiajiri hawafanikiwi haraka niseme?
Katika kufanikiwa kwa mtu lazima mtu uwe na goals na dreams. Goals ni vile vitu vidogo vidogo ambavyo unaviweka, labda leo nitataka niwe na simu fulani, kesho nitataka niwe na hivi hivi, hivyo ni goals. Dreams ni vile vitu vikubwa ambavyo mtu labda unavipata baada ya miaka 5, miaka 10 hivyo. Hasa wengi wao wanakuwa na hizi ndoto ndogo ndogo, au wengine wanaingia katika biashara kukurupuka bila kujipanga vizuri.
Kagera. Kagera.
Kwa hiyo biashara ukiikurupukia tu ukasema leo naanza biashara fulani, umekaa kidogo, kwa sababu hauna dreams na ile biashara, basi biashara inakufa. Kwa hiyo ndio maana wengi wao wanakuwa hawafanikiwi, na wengine ambao wale wana dreams zao na wanajua wanachokihitaji wanakuwa wanafanikiwa.
Alafu kingine labda nipende kuongezea, asilimia nyingi ya wafanyabiashara wengine si wabunifu. Unakuta mtu labda huyu anauza nyanya na yeye anakuja na paki pale pale anauza nyanya, umeona, na mwingine tena anakuja na paki pale pale anauza nyanya. Ingekuwa vizuri labda kama ni mfanyabiashara ni mbunifu, Umeona, anaweza akauza nyanya huyu, mwingine akauza karoti, mwingine akauza hoho, kitunguu.
Kitunguu na mwingine akauza chumvi.
Umeona, kwa sababu nani, mteja kama mteja anapokuja aweza akakuta nyanya hapa zimewekwa na huyu ameweka nyanya na huyu ameweka nyanya, umeona, akaanza kuchukua kote. Hapana. Kama mtu mfanya biashara ambaye anajijua vizuri, akitumia ubunifu wake vizuri katika biashara, hata kama biashara ni ile nyanya, ni ile ile ya nyanya, lakini akiweka ubunifu tena mwingine, inaweza ikamuongezea manufaa katika biashara yake.
Tunatoromosa abiria, tunapakiza abiria, mada yetu pale pale inaendelea,
Ehe, labda kwa walioingia tu jamani, hii ni Minibuzz na mada ambayo ipo leo, je, vijana wana mtazamo gani kuhusu kujiajiri? Sasa bahati mbaya mmefika ndio tuko mwishoni kabisa, kwamba watu wanatoa ushauri gani kwa wizara husika, nini kifanyike ili kuwasaidia vijana ambao wanataka kujiajiri, basi kuwe kuna mteremko, yani watu waweze kujiajiri katika nini.
lakini mtapata.
Mi naona serikali hiyo wangetilia mkazo katika swala la kuelimisha vijana kutokutegemea sana kuajiriwa, na vile vile wangerahisisha utoaji wa mikopo kwa vijana, maanake vigezo vingine vinawazuia vijana wengi kupata mkopo, na bila pesa huwezi ukaanza biashara.
Sawa.
Unaona, unaenda pale unataka kukopa
Unajua hii sentensi ambayo umeipenda ya mkopo, nilijua tu Masai.
na mtu anataka uonese kiwanja ama nyumba ndio uweke pale ukope. Sasa nyumba yenyewe sina hela ya biashara sina, sina shilingi 10 hata kula yenyewe matatizo.
Napata wapi nyumba?
Hiyo nyumba hiyo unapata, unaona kazi hiyo. Tembelea ukurasa wetu wa Facebook, toa hoja yako hapo, na kama unataka kujua kesho sisi tunapatikana wapi, utaona ramani yetu tunaweka hapo. Tembelea Instagram, andika Minibuzz TZ, utatupata pale, toa hoja yako hapo. Kwa sasa hivi tunaenda mapumziko, tunakuja ingawa kuingia mada yetu ya pili, usitoke.
Bado tuna mada nyingine.